Sana. Wanasema usemi mmoja kwamba akili ya kuambiwa ufanye nini? Uchanganye na za kwako. Mtu anaweza akakwambia vuka huu mtu hauna mamba, na wewe angalia kweli hauna mamba. Sio unavuka tu kwa sababu umeambiwa. Leo tunaambiwa no reform no election. Jamani, katiba ya nchi inasema uchaguzi kila baada ya miaka mingapi? 5, au imebadilika? Huyu ni nani sasa anayesema no reform no election? Huyu ni nani? Eti Moga, huyu ni nani? Tanzania, ambaye anakiuka katiba ya nchi. Akichukuliwa hatua anaonewa, hajatendewa haki. Sio sawa. Twendeni tukashiriki uchaguzi, na viongozi wa dini, wazee wetu, mtusaidie kuhamasisha Watanzania wakashiriki uchaguzi, waende kupiga kura, wakachague viongozi. Katiba ile ya 77 imefanyiwa amendment mara nyingi hapa, uongo? Kuna toleo hili, kuna toleo hili, kuna toleo hili, kuna vitu vinabadilika na kuna reforms zimefanyika, zipo. Katiba iheshimiwe. Wahamasishe watu wetu wakashiriki uchaguzi.
Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 tumekuwa na mkutano hapa Simiyu katika mji wa Bariadi, na mkutano huu ni wa pili. Wa kwanza tulifanya tarehe 13 kama sikukosea, mwezi wa 4 kule Mwanza. Na mkutano huu unazileta kamati za amani za mkoa wa Shinyanga, Simiyu na sisi Mwanza. Ni katika mchakato wa kukumbushana. Sisi katika Uislamu huku tumefundishwa katika Uislamu fadhakir, kumbusha, anaambiwa mtume wetu na Mungu akumbushe. Lakini kwenye kamati za amani muda wote zinaangalia, moja ya kazi yake kubwa ni kutazama viashiria. Kwa kuwa nchi yetu inaenda kwenye uchaguzi mkuu, na jambo hili ni jambo la kikatiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo imeeleza vipindi vya mtu kukaa madarakani, na kwa mujibu wa katiba yetu uchaguzi mkuu unafanyika kila baada ya miaka 5. Kwa mazingira hayo sasa, sisi tukiwa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, lakini tuna mahusiano mema na kanda ya Ziwa, basi tumeona ni vizuri tukumbushane. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa maana ya kukumbushana, na tumeona njia tupite kwenye njia ya tunu za taifa. Kwa mujibu wa nchi yetu ziko value 7, tunu 7 za taifa, ambazo hizo tumeamua kuzioanisha na mafundisho ya Mungu, Qurani na Biblia. Mfano unapozungumzia utu ndani ya Qurani, ndani ya Biblia, uzalendo ndani ya Qurani, ndani ya Biblia, maadili, uadilifu ndani ya Qurani, ndani ya Biblia, uwazi, uwajibikaji na kadhalika, umoja. Haya yote tumeenda tunayachukua ndani ya Qurani na Biblia na tumeyaoanisha kwa pamoja, kuwakumbusha viongozi wenzetu wa dini wayatumie sana kuyaoanisha na tukio la chaguzi, kwamba kila Mtanzania ikiwa una imani lazima uipende nchi yako, lazima uilinde nchi yako, lazima uthamini mwingine na kadhalika na kadhalika.
Majina naitwa Askofu Lameck Kasumba Mgarikiwa, mwakilishi kutoka kamati ya amani mkoa wa Mwanza. Tulikuwa leo hapa mkoani Simiyu kwa ajili ya kukutana na kamati za amani za mikoa mitano ikiwa ni Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Mara, kwa ajili ya kuongea au kukumbushana kuhusiana na tunu za taifa, ikiwa ni kuandaa viongozi wa dini zote kuingia kwenye kipindi cha uchaguzi kwa kuzingatia tunu hizi muhimu za taifa, ili tuweze kuvuka katika vipindi vya uchaguzi salama na kwa amani, ili kuendeleza tunu hizi za taifa ambazo kwa neema ya Mungu alitupatia, lakini pia wazee wetu nao waliziasisi. Kwa hiyo tunahitaji kuziendeleza kwa ajili ya amani ya taifa letu.
za Tanzania. Hilo ndio jambo kubwa ambalo limetukutanisha mahali hapa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Sheikh Isa Kwezi, Sheikh wa mkoa huu wa Simiyu na ni mwenyekiti pia wa kamati ya amani mkoa wa Simiyu. Binafsi nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli tumepata katika mkutano huu tumepata semina nzuri sana. Tumepata semina nzuri sana iliyokuwa ikihusu tunu za taifa. Mimi binafsi nimeona laiti kama watu wakiziishi vizuri tunu hizi za taifa, basi itakuwa ndio suluhu ya kila jambo ambalo ni mahitaji ya Watanzania iwapo kama wataweza kuziishi. Lakini kama haitoshi ni kwamba walioziasisi hizi waliasisi jambo kubwa sana ambalo ukiangalia hizi tunu zilivyopangika zinasuluhisha kila kitu. Lakini kama mwenyeji wa tukio hili ambalo limefanyikia hapa mkoani kwetu Simiyu, kuna maazimio ambayo yametolewa, baada ya mkutano huu, ikiwemo kuhakikisha kwamba elimu hii ya tunu za taifa inaweza kuwafikia mpaka watu wa chini, kwa maana ya watu walioko mawilayani, walioko kwenye kata, kwa sababu yote hii ndiyo jamii ambayo inaunda taifa la Tanzania. Kwa kama sisi ambao tumekuwa wenyeji wa kikao hiki na jukumu ambalo tumefikia na maazimio tuliyofikia ni kuhakikisha elimu hii inaweza kusambaa na kuwafikia Watanzania walio wengi, kwa sababu tumefaidika. Hatukuwa tunajua kama kuna vitu kama hivi vya tunu za taifa, na wengi ukiwauliza labda.
Asante. Kwa majina naitwa Askofu Robert Bundara, katibu mwenza kamati ya amani mkoa wa Mwanza. Kwanza kabisa napenda kushukuru viongozi wa mkoa wa Simiyu, kamati ya amani ya mkoa ambayo imeweza kuita makundi mbalimbali kuja kujumuika. Lakini sisi kama kamati ya amani mkoa wa Mwanza tuliweza kuona jambo hili kuwa ni jema la kuelimisha jamii kuhusu tunu za taifa. Na hizi tunu tumezisema hizi tunu saba, lakini lengo kubwa kwa nyakati hizi tunazoelekea uchaguzi kuhakikisha kwamba amani inalindwa na haki inatendeka kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu wakimbiao ni wengi, lakini wanaopokea tuzo ni mmoja, na Biblia imesema kura huondoa mashindano. Kwa hiyo watu wengi wanapopitia hali za uchaguzi, wakati mwingine wanajikwaa, wengine wanaumia, wengine kusema kuonewa, lakini pia watakapopokea matokeo ya uchaguzi basi wakubaliana nayo. Na ndio maana tunajaribu kuzungumza habari za tunu ya taifa letu, kujua kwamba tunaishi pamoja.